I'm very short. Sitakani. Some. 1, 2, 3. Let's go. And uh-huh. You have been made what? A king and a priest. Where? Mbinguni ama duniani? Sasa kama wewe ni mfalme na wewe ni kuhani, hakuna mamlaka duniani makubwa kama ya kuwa kuhani na kuwa mfalme. Pigia makofi ya chini. Unajua kama rais wetu angeingia mahali hapa, pangekuwa hata parking hakuna. Hii ilikuwa ni nafasi ndogo sana, lakini ukajua Mungu amekupatia mamlaka na hukumu ama authority as a king and as a priest, ungekuwa na furahi wakati unakuja mbele ya Bwana. Lakini kabla haujaumbika kuwa kuhani au mfalme, kuna process ambayo unapitia. Daudi aliitwa kuwa mfalme, lakini wakati aliitwa alikuwa bado ni mchungaji wa kondoo. Lakini wakati ameambiwa ya kwamba wewe utakuwa mfalme wa Israeli, ilikuwa ni jambo ngumu kuamini, mpaka Samueli akatoa mafuta kwa pembe lake. Alikuwa ako under age, alikuwa miaka 15 na 17. Biblia ikusema hakika alikuwa na miaka mingapi, lakini alikuwa under age kati ya 15 na 17, na Mungu hakumwona kama mchungaji wa kondoo. Katika historia ya maisha, yule ambaye ana mshahara ama heshima hapa Afrika ni mlishi wa mifugo. Mlishi wa mifugo hatakiwi kutoa CV ili akapate nafasi ya kazi, lakini Mungu akaangalia akaona mfalme. Mungu hakuona mchungaji kondoo. Wese kama wewe ni kijana mdogo uko na age, Mungu hakuoni kama kijana. Mungu anakuona kama mfalme. Kijana wakati Daudi alipochaguliwa akaambiwa, wewe umeandika mafuta na utakuwa mfalme, ilikuwa ni jambo gumu kwake, hata mwenyewe hakuwa rais, lakini Mungu alipotazama hakuona mlishi kondoo, alimwona kama mfalme. Mwambie mwenzako, wewe ni mfalme na wewe ni kuhani. Na nimeambia tu ndio waamini. Lakini leo nataka ukapate ufunuo ya kwamba wewe ni mfalme na wewe ni kuhani. Kuna maandiko ambayo katika Samueli wa kwanza 10 verse 6. Tuweke Samueli. Samuel, First Samuel 10:6. Then Someni, 1, 2, 3, someni pamoja. Let's go. 1, 2, 3, someni. Mhm. That thing. Kuwa kuhani ama priest ama kuwa mfalme ni lazima hii roho ya kuwa mfalme na kuhani ikuje juu yako. So kama Roho ya kuwa nabii, lakini Mungu alimchagua kuwa nabii wake, na roho alipomkujia Bwana akamwambia, ni wakati wako sasa ukaungane na wale wengine na ukabadilike ukawa mtu mwingine. I came to tell you this night, Roho wa Bwana anakujia wewe and you're going to turn to be another man. Naenda kuwa nabii wa Bwana, maana Roho wa Bwana achagui umri. Kama ni kawaida angemkujia akiwa over 30 years, miaka 50, lakini huyu alikuwa ni kijana chipukizi, lakini ya kwamba akatambua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza akachukua kijana na akamtumia akawa nabii.
Hallelujah.
Pekee Yeremia first chapter 1 verse 9, verse 7, verse 7. Jeremiah, the book of Jeremiah. But what said to me? No. Yes. I am. What I am? Unasemaje? I am. Unajua kawaida hakuna mtu ambaye anajua protocol anaweza akatumia a youth kufanya kazi ya kuhani. Si rahisi, hata hapa kwetu hatupeani, lakini the story has changed. Inasema ya kwamba haya mayouth ni kijana mdogo kama wewe, a youth like you who don't know how to speak to people of high protocol. For you shall go to all to whom I send you, and whatever I command, you shall speak. Hapa wakati Mungu atakuwa kijana, angalia miaka yake, hakuangalia elimu ya Yeremia, hakuangalia kama nyumba yake ametoka ni nyumba ya kuhani kulingana na taratibu za kikuhani. He was a youth, hakuwa na ufahamu wa kuongea kama nabii. Vijana wetu tumewasukuma nyuma, lakini Roho wa Bwana ukikaa maisha ya kupendeza atakuja kwako. Roho Mtakatifu wa Bwana atakuja kwako, na huyo Mungu atakufanya kuwa nabii. Mungu atatoa kinywa chako ukawa nabii wa Bwana. Wakati ule kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamezidi umri, na Mungu aliwaona, lakini hakuwachagua ili awatumie kama nabii, na akampatia assignment ambayo sio assignment kidogo. Verse 8. Verse 8. Verse 8. Don't be afraid of their faces, for I am with you to deliver you, says the Lord. Verse 9. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth, and he said to me, "Behold, I put my words in your mouth." Mungu wakati anataka kijana, ni lazima akubadilishe katika maongeo ama environment ambayo unakaa. Najua kila age iko na the way Hapa kuna vijana, muko? Hii ni yetu kusomea pamoja. See this ina set you. Yes. And he was a youth. Hebu angalia hapa. Kijana a youth mwenye ajui kuongea lugha ya kinabii, mwenye hata ajui lugha ya madhabahu, anapatiwa assignment ya nabii mkuu, anapatiwa a big assignment ambayo si assignment kidogo. Maybe hata aelewi ni madhabahu gani anapatiwa assignment akayang'oa, anapatiwa higher responsibility as a prophet. Vijana, Bwana anatutuma kwa mataifa. Mungu anabisha kwa vijana wetu, anasema ni nani ako tayari nikamtumie kwa kazi yangu? Hii inamaanisha ya kwamba there is a gap somewhere. Kuna wazee walikuwa wapatikana, ndio Bwana akasema huyu nitamtumia, maana ako na nguvu, akaanze hii kazi nampatia mpaka ikamilishe kwa wakati ambao unafaa mbele za Bwana. Kuna umri mwingine Bwana hawezi akupatia assignment kubwa. In my age, kwa sahi kuna mahali pengine siwezi panda, kuna milima siwezi panda. Kuna wakati nilienda Kinango Mission, nikapitia njia ya Sunza. Kuna milima ya kupanda na kushuka. I was a young a youth. Nilikuwa napanda ninashuka, nateremka nikashuka, tukaenda Sunza, tukapita Sunza, tukaenda Zifani, tukapita Zifani, tukaenda Kinango. Being a youth. Lakini sasa hiyo milima siwezi tena. It's true. Siwezi. Nikipanda, nikifika nyumbani miguu inauma mpaka nitafuta kaluma na painkillers as per now. But those days I was very strong. Hata sioni nikirudi nyumbani, sina uchovu, maana umri wangu umeniruhusu nipande milima na mabonde kwa ajili ya assignment ya Mungu. I have called the youth for divine empowerment. Our assignment is to equip the young man. Either so God who can go to yonder place and do the assignment of God. There is an assignment that God wants to pass to our young men. There are some altars which these young men they can bring down and build and plant. Petro anajua maana ya vijana kwa nyumba ya Bwana. Wakati wa Anania na Safira walipokufa, these young men, they were first to do the assignment. Young men, our ministry is to bring you together, to equip you for the work of the name of God.
Akasema, so he answered and said to me, "This is the word of the Lord to Zerubbabel. Not by your strength, not by your education, not because you know how to do it." This same man ambaye ametoka mahali hapa, he has done so because of this, by the power of man, by the power of Roho wa Bwana. Kuna mambo hata kama uko na nguvu, hata kama unaweza ukavaa kama tai, pasipokuwa na Roho wa Bwana, you can't do it. The young man who has sweat, you need the power of the Holy Ghost that you can be able to accomplish the task that God has given us. We are captains, but you are the soldiers. A captain, most of the times, aendi kwa vita, ana maskari wake, na maskari ni vijana wenye wamejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni vijana ambao wameazimia kusema sitasikia sauti ya mwili, nitaenenda kulingana na vile Roho wa Bwana anavyosema. What we are investing, tumeambiwa mchana, maybe huduma yenye unafanya kwa sasa waweza kuwa matunda yake hautakula yote mwenyewe, mengine una invest kwa watoto wako. There are some assignment I did when I was in high school and become a preacher in Form 2. And now as I talk, God has helped me to raise 17 pastors and 3 bishops. I can give you even their Facebook, and you enter there and you ask them, "Do you know Brother Kazungu Safari?" One is Bishop Walter Kioko. Is a bishop and a doctor. I raised those men. The school was a Catholic school. There was no CU. But when I went there, one of our teachers from a Pentecostal church, she came there with a thirst to have a hunger for the Lord. And the Holy Ghost called me. I led the chairmanship of YCS in the Catholic school. And I joined CU. The mission centre, they came to our school for a case because we have defiled the policy of the school. But you know what? When the Holy Ghost comes upon you, you hear from the Lord and you say, "I am going to work because of the power of the Holy Ghost. The one who called me, he is faithful to accomplish the ministry." Na walipokuja nikaogopa, nikasema, yaani mimi nitarudi kwa msalaba na rosari na sakramenti. And I pray. We were two brothers. Tukaenda kwa msitu, tukaomba. Mwenye shamba akaja na panga, we ran away, kaenda kwa mto. Hii kitu vijana ikikaa mbele yako, it has no limitations, haina mipaka.
Kuja na lugha ya mapepo, maana lugha hawaielewi. We made an agreement tukaomba. Wakati walipokuja na sisters wa Catholic waliita wale binti wasio, lakini mimi na mama Shaman hatukuitwa. Because ya Bwana, mimi nikienda pale, either the expel of the school ama niwaombea waokoke. Unajua ndio wanajua sisi home ni Catholic by blood. Tukate Catholic. Down. You have a priest ambaye somo yangu. I was trained to become a priest in Nakuru. I could do every procession because he said you are going to carry my spirit to become a priest. Ati mimi. Lakini kasema ni lazima huyo Roho wa Bwana akafanya ile kazi ambayo ameniitia. Mungu akuona mimi nikiwa priest. He saw me being a spiritual preacher. Aliona priest mwenye amepata assignment ya kung'oa madhabahu na kuyaharibu na kupanda na kujenga. My young man, you have the potential to become what God has called you. Limitations to you, they must be opportunities for you to become what God has purpose to become. Hakuna kizuizi. If there is something that I desire, can I have three boys?